Wakati michuano ya Kombe la Mapinduzi huko kisiwani Zanzibar ikiendelea kutimua vumbi na huku baadhi ya timu zikiwa zimeshatinga katika hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo, sasa kunako mkoa wa Tabora, Tabora United, timu hii ambayo ipo ligi kuu ya NBC Premier League leo yenyewe ina project wanasema kliniki ya kusaka vipaji katika uwanja wa Tabora Boys. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa na mchambuzi wangu kuweza kuangazia swala hili ambalo Tabora United wao wanatengeneza kizazi kijacho kwa ajili ya kuweza kunufaisha timu yao hapo baadaye. Nipo hapa na Benedicto Misana ambaye tutaenda kuzungumzia swala hili, ni kwa namna gani itakuwa na manufaa kwa upande wa klabu ya Tabora United, lakini pia na upande wa timu ya taifa hapo baadaye. Beni, nafikiri uko vizuri na familia wako fresh kabisa.
Wako vizuri.
Naam.
Yeah.
Naam, Beni, Tabora United wao wakasema break hii ambayo baadhi ya timu zipo kunako michuano ya Mapinduzi Cup, wao wanaanzisha kliniki ya kuweza kusaka vipaji kwa watoto wadogo ambao watakuja wawe hazina katika klabu yao, lakini pia na kwa upande wa Taifa Stars. Hebu tuliangazia hili, Tabora United wamefikiria nini hasa kuweza kuanzisha kitu cha namna hii, ukizingatia ni klabu ambayo haina muda mrefu kwenye ligi kuu, lakini ni kama inawaza vitu vikubwa zaidi.
Mi nadhani ni mwanzo wa kile ambacho kinatakiwa kitokee kwa Tabora United, kwa sababu ni timu ambayo ipo kwenye mkoa, ipo mkoani Tabora.
Naam.
Lakini ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wanaocheza ligi kuu ya timu ya wakubwa ambayo ni senior team ni wengi ni wachezaji wa kuja wanatoka nje ya Tanzania, wengine wanatoka nje ya mkoa wa Tabora, si umeona? Sasa kama asilimia 90 ya wachezaji wanatoka nje ya mkoa wa Tabora, maana hapa Tabora kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye upande wa kuwatengeneza wachezaji. Sasa eneo pekee la kuwapata wachezaji ambao kidogo wataenda na vinasaba vya Tabora na vipataji, lazima uanzishe vitu kama kliniki ama midaro ambayo itakuwa inawapata vijana kuwapeleka na 20 wakionyesha uwezo unapelekwa kwenye senior team. Kwa hiyo kwanza ni jambo zuri, na jambo jingine zuri zaidi ni kwamba ni wakati sahihi ambao timu iko ligi kuu na timu inahitaji kuwa iko kwenye dirisha dogo la usajili. Pengine kuna mchezaji anaweza kaonekana kwenye mdahalo ambao unaendelea akapelekwa timu ya wakubwa, maana yake ni kwamba tayari wameshanufaika na wanapata mtu ambaye ana vinasaba kutoka hapa hapa Tabora. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho wamekitazama, mimi nakitazama kwa haraka haraka. Na kitu kingine ni kwenda kuilisha timu ya vijana. Timu ya vijana nadhani kwenye kundi lao, kwenye msimamo wao wanashika nafasi ya mwisho. Nadhani wamecheza takriban mechi 5, mechi zote hawajapata ushindi kwenye under 20. Maana yake kuna mechi mbili wametoka sare, mara ya mwisho wametoka sare dhidi mechi nyingine wametoka sare dhidi ya Geita Gold ya vijana. Na wametoka sare dhidi ya Kagera Sugar, kasikose Mtibwa, Kagera Sugar. Mtibwa Sugar alikuja kuwafunga hapa mabao mawili kwa mabao 3-1. Kwa hiyo utaona ni kwamba ni namna gani timu bado iko strong kwenye upande wa vijana. Sasa eneo pekee la kuwapata vijana ni wapi? Ni kuanza kufanya midahalo mikubwa kama hii ili kuipa timu uimara inaporejea sa ligi ama mwendelezo wa ligi. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kilichotazamiwa kikubwa. Ni kweli timu ina changamoto nyingi, lakini kuna changamoto ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho kama hivi, kuwatafuta vijana ambao wana uwezo. Nadhani kwa watu ambao wanapata nafasi ya kutembelea kwenye viwanja vya tofauti tofauti vya michezo, kwa sasa michezo inaendelea Tabora, wanaona ni kiasi gani vijana wanapambana. Ni juzi kati kocha mkuu wa Tabora United alikuwepo kwenye mchezo wa fainali ya ligi ya daraja la 3 mkoa. Yeye binafsi aliona kuna vijana ambao alitamani sana Kufanya nao kazi kwenye timu za vijana.
kufanya nao kazi.
Sasa na bahati nzuri nilikuwepo tena vile vile kocha ambaye ndo kocha mkuu wa timu za vijana Bwana Salum Mtuya alikuwepo pale na benchi lake zima la ufundi wanaangalia. Na mmoja kati ya wachezaji waliowasaini kutokea hapo hapo kutoka Mambali wakawachukua kwamba hawa wanaweza kaenda akatupa kitu kwenye nini? Kwenye soka, kwenye timu yetu ya vijana. Kwa hiyo huu ni mwendelezo mzuri kwa kile ambacho wamekifanya.
Naam. Na kwa project ambayo wamefikiria ambayo pengine tumezoea kuiona kwenye vilabu vikubwa kama Azam FC, ni klabu pekee ambayo imekuwa ikifanya kliniki hizi na kuibua vipaji kwa vijana. Pengine manufaa yake kwa hapo baadaye kwa upande wa klabu na Stars ijayo unayaona vipi Ben?
Manufaa yapo kwa sababu cha kwanza kama watapata ile flow nzima ya kutoka upande wa youth kuja kwenye Kutoka youth, yes, tunasema junior youth mpaka kwenye senior. Maana yake flow yake hapa katikati lazima iwe na muunganiko usiopinda pinda, kwamba wameenda timu za vijana, wameenda kucheza timu ya under 20 ambako huko tunaamini ni sehemu ambao asilimia kubwa youth wanahusika, vijana, simeona, si watoto, vijana wanahusika kule. Sasa kutoka hapo maana yake ukishatoka kwenye youth unatafuta senior. Senior unaenda timu ya wakubwa ambako huko sasa huko unakwenda ushakuwa matured kutoka huko chini. Je, hiyo chain ya kutoka kwenye youth kwenda senior ipo? Ndio tunataka tuulizane, lakini kutazama kwa haraka haraka Tabora United ni timu ambayo haina pressure kubwa. Pengine anaweza kumchukua kijana kutoka kwenye youth kumpeleka kwenye senior team, akaenda akapewa muda walau kama japokuwa sio muda wa labda dakika 90, walau hata dakika 20, dakika 15 akaingia akajitafuta kwa ajili ya kuisaidia timu.
Kuanza kujitafuta taratibu,
Hicho ndio kitu ambacho kipo na kinatakiwa kifanyike kwa kama wakipatikana vijana ambao wana uwezo na watachaguliwa na benchi la ufundi kwenda kuungana na timu za vijana ambayo timu yao ipo hivi sasa.
Naam, na unaliona ili kwamba wakifanikiwa pengine watakuwa wamepunguza gharama na wakati watakuwa wamepunguza gharama kwenye masuala ya usajili endapo project hii itawalipa.
Yes, gharama itakuwepo. Gharama haitakuwepo,
Maana tumezoea kuona wanatafuta wachezaji wa kigeni ambao of course ni gharama kubwa.
Gharama labda itabaki kwa ligi za labda timu ya wakubwa, lakini kwa championship, kwa watu ambao wanakwenda pale wanaona kwa championship ya under 20, kwa watu ambao wanakwenda kushuhudia mechi zake wanaona ni asilimia kubwa ni vijana wadogo ambao wanatoka hapa hapa Tabora. Maana yake hata usajili wao sio usajili mkubwa, labda kitu ambacho wanatakiwa kukipata ni posho za wachezaji wenyewe, wanao wataangaliwa posho kidogo, angalau kuwatia morali, motisha, kwa sababu kwenye soka la vijana hutegemei kuona mchezaji akilipwa gharama kubwa ya fedha. Hapana, ni posho tu ili kumhamasisha, kumtengenezea mazingira ya yeye kwenda kufanyaje, kupambana
zaidi na kumuonyesha kwamba ipo siku na mimi nitakuwa mchezaji mkubwa na nitapata kile ambacho natamani kukipata.
Vitu kama hivyo ndio viwepo kwenye timu za vijana. Huko usitegemee kijana awe na mshahara, sijui alipwe, sijui akae sehemu gani, sijui sehemu nzuri. Hapana, na mazingira ya mpira wetu tunaujua kwa Tabora nzima, hakuna academy. Hakuna academy. Maana yake kama tumekosa academy, maana yake tuna center nyingi. Sasa center nyingi pale huwezi ukawa na kijana ambaye unamlipa, labda mtu ambaye tutakuwa unamlipa fedha nyingi, kumlipa labda benchi la ufundi ambalo linahusika na kuwatengeneza vijana. Pale anaandaliwa mchezaji kwa ajili ya kwenda kutafuta fedha huko ligi kuu au championship au first league. Huko labda ndo anaweza akatengeneza kwa mazingira hayo, lakini leo huwezi ukaniambia Tabora under 20 ipate mshahara wa kuwalipa wachezaji, na tunajua wanaocheza huko under 20 asilimia kubwa wanakuwa ni vijana wadogo ambao wanakuwa wanafanyaje, wanachipukia. Kwa hiyo maintenance yao kubwa inakuwa labda ni kuwatia motisha, bana chukua hata 200,000 300,000 itakusogeza siku 2 3. Maana facility zote za kusafiri nini timu inagharamikia. Kwa hiyo na hivyo vitu vitakuwa kama vitakuwepo, mimi naona hii itakwenda kuwalipa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kile ambacho nakiona kwenye soka la vijana kwa upande wa Tabora.
Naam, kliniki ya Tabora United kama italipa basi itaenda kuwasaidia klabu ya Tabora United. Ni maneno ya mchambuzi wangu hapa Benedicto Misana, si maneno yangu, lakini ni maneno ambayo yanaakisi kile kilichopo ambacho pengine kikitokea kitaenda kuwa na manufaa makubwa kunako klabu ya Tabora United. Ulikuwa na mimi Karibu Mashaka, lakini nilikuwa na Benedicto Misana ambaye alikuwa ni mchambuzi wangu, nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe kwamba usisahau kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.